कुछ पूछा
Okay.
ना कुछ मांगा, तूने दिल से दिया जो दिया,
Wow.
ना कुछ बोला ना कुछ तोला, मुस्कुरा के दिया जो दिया। तू ही धूप तू ही छाया तू ही अपना पराया, और कुछ ना जानू बस इतना ही जानू, तुझ में रब दिखता है।
Aha. E bana. Naona mambo hayo. Basi mimi ninafanya haya yote ingawa najua na kuchupocha. Hujauliza chochote kile, lakini mimi nimeamua tu nifanye.
क्या करूं
Ninafanya haya yote ingawa najua na kuchumanga. Hujataka chochote kile, lakini kwa sababu wewe ni shabiki yangu, basi mimi nimeamua nikufanyie tu.
ना कुछ
Lakini pia ninafanya haya yote ingawa najua na kuchubora. Hujasema chochote kile, lakini kwa sababu ni shabiki yangu, mimi nimeamua nijisemeshe tu.
जो दिया
Lakini pia ninafanya haya yote ingawa najua na kuchutora. Wewe ni mtu mzuri na usiyekuwa na tamaa. Lakini sababu ya kufanya haya yote kwa sababu tunedilisedia jodia.
मुस्कुरा
Chochote ninachotoa basi ninatoa kutoka moyoni.
दिया
Nafanya haya yote kwa sababu muskura kedia jodia. Chochote ninachotoa Mapi basi ninatoa nikiwa ninatabasamu. Nachukua fursa hii kukukaribisha katika sehemu ya 50 ya Love and Secret. Na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati ikiwa ni 0713098636. Basi unaweza ukanitafuta kwa huduma zingine kutokea Magic Voice. Lakini pia nikukumbushe kwamba huduma hii inapatikana kule YouTube. Unachotakiwa kufanya, andika jina la Mapi DJ.
कुछ
Then baada ya hapo subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Miendelezo yote ambayo nitakuwa naweka basi utaweza kuipata huko kirahisi zaidi.
जो दिया
Lakini pia kuna wale wengine walisema kwamba ni vema tungekuwa na group la WhatsApp ambayo tungekuwa tuna chati. Group lipo na hivi soon nitalibadilisha jina, litaitwa Love and Secret. Hapo mwanzo ilikuwa inaitwa Tree of Heaven, kama mnakumbuka kuna movie ambayo imetoka awali. Kwa hiyo tutabadilisha, tutaita Love and Secret.
दिया
Nitakachofanya katika episode ya 50 ambayo nita-upload YouTube, nitaweka linki ambayo ukigusa itakupeleka moja kwa moja kwenye group, maana utakuwa tayari umeshajiunga.
छाया
Then tukiwa huko tutajuana timu Yudavad, timu Ali, timu Sevda, kila mtu na mtu wake.
मैं क्या
Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 50 ya Love and Secret. Lakini usisahau hii ni The Supernatural Voice, sauti ya The Viper, Mapi DJ wa Magic Voice.
ना कुछ पूछा ना कुछ मांगा।
Basi pale tulipoishia ndipo tunaendelea. Mjombake Uganda aliweza kushuka.
Sabahı bile bekleyemez.
Alisema kitu gani ambacho kilikuwa cha muhimu zaidi cha kuniita usiku, mmeshindwa hata kuvumilia asubuhi? Alipewa ishara tu kwamba si sisi tuliokuita, bali Mr. Kutbey ndiye ambaye alikuwa amekuita. Basi Mr. Sabri alimsubiria Mr. Kutbey na baadaye alishuka. Lakini Kutbey anakumbuka alipewa kazi na Ali.
Bana kumpas kuran
Aliambiwa kwamba hii namba ndiyo ya mtu ambaye aliweka mtego. Kwa hiyo naomba unitafutie na huyu mtu na unikabidhi.
Ali
Ali amewapata wale watu ambao walikuwa wamemtegea mtego.
kumpas kuranları paçasından yakalamış.
Mzee alishtuka kidogo.
Aslında bu numaranın
Na mtu ambaye yupo nyuma ya haya yote namba yake ni hii hapa. Mzee kuangalia ni namba yake.
Bu
Namba hii namba haijaseviwa.
kaydı sen yardım
Mtu hawezi akaijua, isipokuwa kama utamsaidia aweze kuijua.
olamaz.
sen
Kwa hiyo unakubali kwamba we ndiye ambaye uliyefanya kitu hiko, si ndio?
Çünkü bulacak.
Bu işin
Mimi sihusiki na hii kesi kwa kweli.
ilgisi yok.
Si mimi niliyefanya hivyo. Yugari ndo amefanya hivyo.
Kız meselesi yüzünden
Wanagombania msichana, kwa hiyo mimi nilimsaidia kwa sababu sikutaka mjombangu aweze kuuliwa.
böyle bir
Ni hilo tu.
olmasın diye mecbur yardım ettim.
Lakini sihusiki na huo mtego. Usijisumbue.
Ali,
Ali anataka mtu ambaye anamiliki namba.
ben de vereceğim.
Na mimi nitampa.
Benim teşkilatımdaki
We subiria.
kumpas kurmak.
Hivi unafikiria kwamba mimi nitajisikiaje kuweka mtego kwa mtu ambaye anafanya kazi kwenye kampuni yangu?
Yapma Kurt Bey.
Lakini Mr. Kuti, mimi sijafanya hivyo.
Seni bir kez
Hadi leo hii mimi sijawahi kukusaliti kwa chochote kile.
bir kalemle beni silemezsin.
Tafadhali naomba usinikabidhi kwa huyu mtu, kwa sababu ataniangamiza.
Cezası neyse verme ismimi Ali'ye.
Usimpe Ali jina langu tafadhali.
Ben diyeceğimi dedim.
Nafanya kile ambacho ninachotaka kufanya.
Seni alacak. Ona bak için
Ali atakuja na kukuchukua. Nitampa jina lako. Kwa hiyo jiandae kumpokea.
belki
Labda pengine kama unaweza mpe Yugar.
sen canını kurtarırsın.
Pengine wewe unaweza kuwa umeokoka katika hili.
Belki.
Lakini tofauti na hapo, basi mtaenda wote.
Ha. Tek iyilik.
Hiyo ndo njia pekee ambayo mimi naweza nikakusaidia.
Ne kadar iyilik olursa.
Na vipi kuhusu Erniko?
Erniko'yla da bu konuşmayı yapmış mı?
Hatuna mazungumzo sawa Mr. Kut? Mr. Kut alishtuka kidogo, maana isili ya kujua kwamba Sabri atakuwa anaijua. Kuna siri ipo hapa tutaifahamu hivi punde.
Ali onu,
Pindi Ali alivyoenda kumuua Erniko.
ona da
Kwa hiyo ulimwambia kwamba ulimpa Ali jina, si ndio? Kwa Erniko alikufa kwa sababu yako.
ya
Lazima utakuwa ulimpa jina Ali, kwa sababu inaonekana ndo tabia yako wewe.
verdin Ali'ye değil. Peki Ali
Lakini Ali anajua uhusiano wako wewe na Erniko.
ile olan muhabbeti
Analifahamu hilo?
belki de
Nahisi labda siku moja kuna mtu atampa jina lako Ali.
ismini vere.
Unafikiriaje hilo?
Ha?
Kama unavotoa majina ya wengine kwa Ali.
Sen
Umejuaje kuhusu habari ya Erniko?
seni
Niambie, umejuaje?
biliyorsun.
Hii ilikuwa ni siri ya kwangu tu.
Hayat
Nina mengi sana ambayo yatanifanya niendelee kuishi. Nina siri zako nyingi, sio hii tu. Sabri, nakwambia nitakuteketeza katika ulimwengu huu.
Seni bu hale yaşadığını hatırlayan
Nitakupoteza na hakuna hata mtu mmoja atakaye kuja kukukumbuka hata kidogo.
bazı izler
Huwezi ukaondoa njia, Mr. Kut.
Kurt Bey yıkayamayacak kadar karanlık.
Mimi ni njia. Maisha yangu ya nyuma ni kiza kinene, hayawezi yakaondolewa na damu.
Bak, eskisi gibi sana
Mimi nataka niendelee kuwa mkweli kwako kama jinsi nilivyokuwa hapo awali.
yeğenimin yaptı
Lakini kutokana na kosa moja alilofanya mpwa wangu, wewe unataka kunipeleka kwa Ali.
beni Ali,
Kweli? Hivi unajua hii siri nimeitunza kwa miaka mingapi?
beni
Mbona sijawahi kumwambia mtu yoyote?
cesedim dile gelir.
Hata kama ukiniua, maiti yangu itazungumza ukweli na Ali atajua, na atajua mahusiano yako wewe na Erniko yalikuwa vipi.
Olan ilişkiye söyler. Ölmez bu.
Sidhani kama utabaki.
Dile gelmenin bir yolunu bulurlar.
Tahakikisha wanakupata na wataongea ukweli wale watakaobaki nyuma yangu.
Senden
Nasubiria habari kutoka kwako.
teminatı bu
Naomba unihakikishie uaminifu wangu.
vardır.
Nimetunza hii siri kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo kama unataka kunichoma, nichome. Watoto wa Waswahili wanasema kama mbwai na iwe mbwai. Yaani ukimwaga mboga na mwaga ugali. Ukimpa jina Ali nampa jina pia kwamba wewe pia ulihusika kwenye mauaji ya mtoto wake. Umeona eh? Umeona picha inavyokuwa tamu babake eh? Yaani ndio maana tukaita Love and Secret. Yaani humu kuna mapenzi ya kufa mtu, alafu kuna siri za ajabu.
Şu başımız...
Tunaanza kufumbua siri moja baada ya nyingine.
İnanamıyorum.
Aisee, sijui nini kimetokea kwa huyu mtu.
Bak.
Hebu angalia jinsi tulivyokuwa.
Bu adam bu hale nasıl?
Hii imekuwaje mtu amekuwa hivi?
Ha.
Atakuwa amedondoka kwenye vioo ambavyo vilikuwa vimepasuka pasuka chini.
Düştü herhalde.
Hasemi kwamba nimemtembezea kichapo ndani huko.
Kusura bakmayın, bizim yüzümüzden başınız...
Angalia sasa unapata matatizo kwa sababu yetu sisi.
Demek canım estağfurullah.
Hamna, usiseme hivyo.
Ya bunların
Mimi niko na furaha tu. Mimi kazi yangu kusaidia watu.
Yani oluyor hayat.
Hiyo ndo furaha ya maisha yangu, napomsaidia mtu mimi nafurahi zaidi.
Doğru.
Ah, basi sawa.
İyi misin?
Hı, İyiyim baba, iyiyim.
Vipi, uko sawa mwanangu? Niko sawa. Nakwambia kaka yako anajizolea maujiko tu. Kutokana na tukio alilofanya, sheria za Istanbul inabidi zimtie hatiani sababu kapiga sana watu.
Ne derseniz yarasına bakabilir miyim?
Gidiyoruz zaten kontrol için.
Tafadhali jamani, naweza nikamwangalia jeraha lake.
Beyefendi.
Kama haina uharaka tutampeleka hospitali.
Bakıver.
Hapana, haichukui muda mrefu.
Baksın kızım.
Mwache binti amwangalie. Basi aenda kuchukua dawa amwangalie mikono yake. Basi jamaa ana fly fly tu. Mapenzi haya bwana.
Üstüne düştü demek.
Mapenzi, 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 mapenzi mabaya.
Anne şunu alsana.
Mama, naomba nishikie hii.
Üstüne dökme, dikkat et.
Basi akawa na mtibutibu. Hizo ni ngumi alizokuwa anapiga hizo. Basi kaka yako nafikiri alikuwa anahisi maumivu. Anamwangalia tu Duygu. Leo kapata bahati ya kutibiwa na Duygu. Hata asikii kwamba kuna maumivu.
Kusura bakmayın, bizim yüzümüzden başınız derde girdi.
Samahani, umeingia kwenye matatizo kwa sababu yangu.
Ben o gözleri çürütürüm.
Hapana. Yaani kwa macho yalivyokuwa mazuri, acha tunaingia kwenye matatizo.
Efendim?
Unasema sijakusikia?
Yani
Nimesema kwamba nimetoa tu msaada kama nivyo ningetoa kwa binadamu wengine.
Duygu Hanım ben yaptım.
Basi baada ya kummaliza alimbandika plasta.
Tamam mı?
Naona tayari. Basi akatiwa zile bangili za serikali. Hizi bangili bwana zionage tu anafungwa mwenzako. Lakini usiombe zikakaa kwenye mikono yako. Basi wakambeba mtu wao moja kwa moja mpaka katika kituo cha polisi cha Istanbul.
Bizim yüzümüzden başı belaya.
Yote ni makosa yetu mpaka tunamuingiza kwenye matatizo kijana wa watu.
Anlatmayacak mısın hala?
Kwa hiyo hutaniambia chochote mpaka saizi? Dadako bado kanuna tu.
Anlatılacak gibi değil Tuğçe.
Siwezi kukuambia kitu Tuğçe.
Aşk olsun ya, ayıp ama. Ben neyinim senin?
Kwa hiyo usiponiambia mimi utamwambia nani?
Arkadaş bana anlat, kime anlatacak?
Ujisikia aibu? Mimi si rafiki yako lakini. Mwambia siwezi kukuambia Tuğçe, mbona unielewi?
Anlatamam Tuğçe. Lütfen gelme üstüme.
Tafadhali bwana, niache. Dada kavimba, hataki kusema.
Tamam.
Basi sawa, nimekuelewa.
Anlaşılan kafam.
Inabidi tu relax. What next? Unajua nini nataka kufanya? Ngoja nisubiri. Nikuondolee mawazo. Ninataka kulewa. Ndicho kinachofuata saizi. Mambo ya mashampagne nini? Ikamiminwa kinywaji pale. Watoto wa mjini wanasema unywaji kwenye glass.
Hadi bakalım.
Karibu. Let's drink. Sasa wakakata vitu.
Efendim kardeşlerden biri
Mmoja kati ya wakaka wawili yupo jela.
Hangisi?
Nani?
Süleyman.
Suleiman. Yaani mzee mnafiki huyu. Kwa nini?
Efendim.
Wanagombania msichana.
Aşk.
Yaani mapenzi hajawahi kuacha salama kabisa wakaka wawili. Sijui wakoje yani.
Ali ile ilgili Diyoruz efendim.
Umesha solve ile kesi ya Ali. Ndiyo mister. Yaani mzee kumbe anajua Ali alipo, anamjua Suleiman alipo, lakini kuwaunganisha waunganishi sijui kwa nini. Lakini kwa sababu ndo love and secret tutajua taratibu.
Tuğçe.
Sasa dada yako ashakunywa pombe kalewa. Kinachofuata ni kulopoka tu.
Sana bir şey.
Tuğçe, nataka nikwambie kitu. Nakusikiliza, niambie tu.
Ya uyuma.
Usilale basi, usilale bana. Mbona lala, mimi nataka kukwambia. Ongea, nakusikiliza.
Ben aşık oldum.
Mimi nampenda mtu. Akamcheka. Unampenda nani?
Tabii ki de Ali'ye.
Mimi nampenda Ali.
Bu ondan başka aşık olma.
Unafikiri kuna mtu nitakayempenda kwenye dunia hii zaidi yake?
Ama Sevda ya.
Sasa video utafanya nini na yule mtu?
Ya ne saçmalaması?
Unaongea upuuzi gani huo?
Şu dünyada.
Hii ni sentensi sahihi ambayo naenda kuiandika duniani.
Öyle mi diyorsun?
Una uhakika?
Ben Ali'ye çok aşık.
Nampenda sana Ali.
Of.
Nampenda mimi.
Ama fazla saklayamayacağım.
Siwezi kuficha tena hii.
Hiçbir şey kalmasın artık. Her şeyi söyleyeceğim.
Sitaki kuendelea kuficha tena ili mimi.
Hepsini anlatacağım.
Naenda kumwambia. Naenda kumwambia. Siwezi kulificha hili.
Gideceğim, diyeceğim ki
Naenda kumwambia Ali mimi.
Ali artık.
Pombe sio chai bwana. Kalopoke tu huko.
Ben gidiyorum.
Sisi na wajuba tutaungana kwenda kumzika babako. Basi Sevda aliamua atoke moja kwa moja. Amesema anaenda kwa Ali, anaenda kumwambia ukweli, anaenda kumwambia kila kitu. Maana yake atakachomwambia ni pamoja kwamba baba amemuua mwanao, lakini mimi nakupenda pia. Ali muda wote alikuwa ameshika kitambaa cha Sevda, lakini baadaye akaona amemkumbuka mtoto wake, kitambaa kikadondoka chini. Basi kumbukumbu hii inamjia kila wakati. Cheki mwamba alivyokuwa. Hizi hasira tutakuja kuzishuhudia mbele huko. Bado hamjaona mchezo wenyewe kamili. Hamjamuona real Ali. Ali wa ukweli. Achana huyu Ali mwalimu, Ali ustazi, Ali mpiga swala. Basi dadako huyu anatoka taratibu taratibu. Nakwambia anayumba.
Ali.
Kazidiwa Ali. Ali, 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 Ali.
Benim babam bir katil.
Babangu mimi ni muuaji Ali.
Bir katilin kızıyım.
Mimi ni mtoto wa muuaji Ali.
Oğlum.
Mtoto wako Ali, uliona babangu Ali.
Senin oğlunun senin minicik oğlunu
Mtoto wako mdogo babangu alimuua
babamı öldürdü.
baba. Wakati huo Ali anamkumbuka mtoto wake, chozi linamdondoka. Chozi linadondoka, linadondokea katika kitambaa cha Sevda. Hebu watabiri mniambie inaashiria nini hiyo? Kitambaa kimedondoshwa chini, chozi linatoka kwa Ali, linadondokea katika kitambaa cha Sevda. Kama unajibu niambie kwenye nambari ya simu 0713098636. Nitabirie nini kinakuja kutokea. Basi moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya Ali. Ali!
Ali.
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 Mlango kasikika na mtu akiita Ali. Mwamba kafuta machozi kwanza, weka kitabu cha mtoto wake pembeni, then akaenda kufungua mlango kumsikiliza. Sevda. Sevda vipi? Ali.
Ne oldu sana?
Nini tatizo? Ali.
Anlatacağım.
Nitakwambia Ali.
Her şeyi anlatacağım.
Nitakwambia kila kitu.
Ne varsa
Nitakwambia kila kitu Ali, siwezi kuvumilia tena hili. Nakwambia Ali, leo nakwambia kila kitu.
ne olacaksa olsun.
Mimi nitakwambia Ali. E bana. Nini atamwambia? Ungana na mimi next week. Sio mbali sana, Jumatatu ijayo tu hapo, tuweze kujua nini atakachomwambia na akimwambia Ali atachukua uamuzi gani. Je, unafikiri tutaendelea kuwa na Koksal au tutakuwa na marehemu Koksal? E bana, hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, nambari yangu ya kibiashara ikiwa ni 0713098636. Basi nitafute kwa business nyingine kutokea MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi TZ. Lakini usisahau kuingia YouTube na usearch jina la Mapi DJ, then subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili pindi ninapoachia episode ya 51 uwe wa kwanza kuiona. Achana na kwingine huko. Hapa ndo kwa Mapi kwa wenyewe.